Hapo pesa itatoka hii hapa ambayo ni shilingi 15,000 tulioitoa.
Ni mashine ya kutolea pesa maarufu kama ATM kwa kutumia alama za vidole iliyoundwa na vijana wanne wa Kitanzania baada ya kuangazia namna ya kuboresha mifumo ya mashine hizo kutokana na changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza katika mfumo wa ATM zinazotumia kadi. Takribani shilingi 900,000 za Kitanzania zimetumika katika kuandaa ATM hii ndani ya kipindi cha miezi miwili, ikiwa ni hatua ya kuonyesha uwezo mkubwa kwa vijana wa Kitanzania katika ubunifu kulingana na mabadiliko ya teknolojia. Waliwezaje kuunda ATM hii na nini malengo yao katika kuhakikisha mfumo huu unatumika rasmi katika mabenki? Mimi ni Hamisi Mguta na kusogezea ripoti hii kutokea chuo cha St. Joseph hapa jijini Dar es Salaam.
Hii ndo ATM yetu. Hapa ndo utascan fingerprint. Hii hapa ndo keypad kwa ajili ya kuingiza kiasi pamoja na kuingiza password, maana inavyofanya kazi inabidi mtu askani kwanza kidole chake. Akishaskani kidole chake, inabidi kama imematch, fingerprint imematch, itabidi aingize pin code ambayo ni kama password, ambayo pin code ni personal identification number, ni namba ya utambulisho wa mtu fulani kama namba ya siri. Akishaingiza hapo itatokea option kama ni kucheck balance au ku withdraw au I mean kwa Kiswahili kutoa pesa. Kwa hiyo inavyofanya kazi, mimi ndo kidole changu hiki hapa ndo nimekiregister. Kwa hiyo nikiweka hiki hapa nikiscan itaniambia hello Matthew, you are welcome. Please enter your pin code. Pin code yetu tulioweka ni namba 1234. Ukishaingiza hapo utabonyeza reli, ndo tumeitem kama okay. Utabonyeza reli, itakwambia hivyo. Haya ndo machaguo ambayo tunayo. Press B withdraw. Kwa ukitaka kutoa hela utabonyeza B. Ukitaka kuangalia salio utabonyeza herufi C. Sasa kwa kesi ya kutoa hela tutatoa hela, tutabonyeza B. Hapa tutaingiza tuseme shilingi 15,000. Tukishaingiza 15,000 tutabonyeza alama ya reli ili tuweze kutoa. Baada ya hapo pesa itatoka hii hapa ambayo ni shilingi 15,000 tulioitoa. Baada ya hapo mteja atatumiwa ujumbe kwa njia yake ya simu kwamba dear customer Matthew, umetoa shilingi 15,000. Itamtaarifu kwa njia ya message kama hivyo. Lakini nikiskani kidole ambacho sipo itaniambia kwamba sio. Nikiskani na wewe ukiskani itakwambia sio. Ukiskani mara ya mwisho kama umekosea, ATM itajiloki.
Inajiloki. Na ikijiloki inakaa kwa muda gani mpaka jirudi?
Ikijiloki kwa hapa italia hivi hivi mpaka mwisho. Lakini kwa mbele tuna mpango ikijiloki itume taarifa kwa kituo cha karibu cha polisi kwamba ATM iliyoko location fulani kuna wizi unataka kufanyika. Kwa hivi ndivyo ambavyo inavyofanya kazi.
Project hii tulifanya kwa kuangalia hasara ambazo zinatokana na kutumia kadi ya ATM, ambapo tuliangalia hasara hizo inaweza ikawa kumezwa, mtu kufuatilia inakuwa inachukua muda, usumbufu, au kadi inaweza ikavunjika, au inatokea mtu akiwa anafahamu password ya mtu anaweza akaiba, akaenda akafanya muamala. Kwa hiyo tumeangalia kwamba kutumia fingerprint kuna usalama sana kutofautiana na kadi. Kwa sababu gani? Fingerprint inatumia biometric technology ambayo inatunza taarifa personal ya mtu kwa kuangalia jasho la mtu na hizi alama za vidole zinatofautiana za kila binadamu. Kwa hiyo mtu akifika pale itabidi ascan fingerprint afu ataweka password, ataambiwa anatakiwa kutoa hela au kuangalia balance ambapo ipo kwenye akaunti yake. Kwa hiyo hicho ndo tulifanya kwa kutazama katika hiyo project yetu.
Changamoto ilikuja kwenye swala la kutoa hela automatically. Tulijaribu kufanya, Tukafanikiwa kufanya kwenye system zote za software, kodi, lakini sasa kwenye kipengele cha pesa kutoka, either unataka ku draw, ku withdraw 100,000 au 10,000 au 5,000, pale ndipo pakawa na nini na changamoto. Kwa hiyo kuna mota tofauti tofauti tukajaribu kuzitumia, lakini ikawa inafeli. Kwa hiyo ilitupa mawazo sana, ilikuwa ni changamoto kubwa mno, lakini tukakaa takriban mwezi mmoja tukaja na solution, lakini kuna mahali tumekwama kutokana na nini? Kutokana na kiwango na kutokana na uwezo wa kifedha, cost. Mpaka sasa hivi unapoiona hii project yetu ya fingerprint imetugharimu 900,000. Kwa hiyo tulifanikiwa kutoa pesa, lakini tunaweza tukatoa kiasi kama ni 5,000 unatoa tu 5,000, 10,000 10,000, lakini hatuna ATM yetu haina uwezo wa kuhesabu pesa labda milioni 1, milioni 2 au milioni 3. Tunahitaji teknolojia kubwa zaidi kama vile counter na vitu vingine ambavyo vinagharimu sana nini pesa. Kwanza naomba, hii ni idea ambayo tumekuja nayo na sisi kama group tunawaaminisha, tuna uhakika wa hii system kufanikiwa, tuna imani na tunaweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, naomba mashirika binafsi, mashirika ya serikali, mabenki, BOT, CRDB na mabenki mengine waweze kutuwezesha kutusupport vijana wao. Wanasema sisi vijana ndio taifa la leo, si ndio? Kwa hiyo tunaomba support ili kuweza kufanikisha hii issue yetu. Inawezekana, sisi tuna imani tunaweza, sababu tumeshaona mwanga. Na kuhusu kwa nini project nyingi huwa zinaishia hewani za wanafunzi wa vyuo vikuu, unajua ni mfumo, hakuna mfumo mzuri wa kuweza kufuatilia hizi project za wanafunzi. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana, kuna hii taasisi ya wanafunzi iwe inapita kila vyuo kuangalia idea za wanafunzi na kuwasupport wale wanafunzi ambao wana nia. Najua kuna taasisi nyingine ambazo zinahusiana na haya masuala, lakini watilie mkazo, waunde kabisa taasisi ambayo inashughulikia hayo mambo katika vyuo vikuu, itakuwa ni rahisi. Kwa sababu ukiangalia vijana wengi wa Tanzania tumesikia sehemu tofauti tofauti, kuna idea nzuri sana, lakini kwa nini zinapotea? Lazima kama Watanzania tujiulize hilo swali, kwa nini huwa haziendelei hizo idea? Ina maana sisi hatuwezi? Tunaweza. Kwa hiyo tunaomba pawe na organization au taasisi ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya teknolojia kwa vyuo vikuu peke yake. Nadhani tutafika mbali.